Kwamba wananchi wachangie tofali, wachangie mawe, wachangie mchanga na wachangie kokoto, si ndio hivyo? Huo mwongozo wenu wa pekee yenu uko wapi? Nataka niuone. Huo cha kwanza ndio nachotaka. Lakini ndugu wananchi, tumepokea taarifa. Tumepokea taarifa ya ukaguzi wa ujenzi wa vyoo. Kwa ufupi ni mradi wa ovyo. Yaani ni mradi ambao usimamiaji wake ni wa ovyo kuliko maelezo. Una mapungufu mengi ambayo mengi ni ya usimamizi na mengi ni ya kushindwa mainjinia kuja site kuja kukagua, kwa sababu setting yoyote ile ya miradi ile inahusiana na injinia DC huko hapo. Zile hela zote ambazo walichukua watu wa kwa mkurugenzi kwa ajili ya ufuatiliaji warudishe hizo hela, kwa sababu hamna kazi yoyote ambayo imefanyika katika ufuatiliaji wa miradi. Haipo. Huwezi kuchukua pesa ambayo huendi kuifuatilia, na wanaofuatilia miradi hawalipi hizo pesa, wanalipa watu wengine. Hatuwezi kuruhusu kitu kama hicho. Kamanda TAKUKURU si upo? Wale wote ambao wanahusiana na miradi kamata wote. Leo kamata wote, hoji. Wale wenye kushtakiwa shtaki wote wale. Tena kama wengine wako hapa, wala hata kwenye ziara huko tunakokwenda wasiendelee. Yaani wewe wao anza nao. Na mbaya zaidi kwenye kijiji hiki, wananchi hao wamechangishwa pesa zao. Wananchi hapo wamechangishwa. Kila mji umechangishwa shilingi 5,000 hapa. Wamechangishwa. Na mbaya zaidi anasema hivyo, hapa kuna mwananchi yuko wapi? Ameleta tofali zake, pesa zake hajalipwa. Huyo yule. Yaani haiwezekani serikali inaleta pesa na nyinyi wananchi nao mmekuwa wa kushangilia na kupiga makofi. Miradi hii ni ya kwenu, lakini nyinyi hamfuatilii miradi yenu. Nyinyi mnajiweka pembeni kufuatilia miradi yenu. Ukienda mle ndani vilivyomo, tazama tu hata zile mbao. Yaani zile mbao zenyewe ni kama mtu tu alienda akachukua mabanzi sehemu akaenda kupiga kwenye vyoo. Choo kimoja kile kule kinahitaji bati 11, zimepigwa bati 6. Hizo bati 5 ziko wapi? Haya, ukienda hapa zilitakiwa bati 20 na ngapi? Na moja. 24, zimepigwa bati 18.